A small opening remarks in Kiswahili, and then we go proceed, and then I'll take this opportunity to also invite the guest of honor after my small remarks. Waheshimiwa, kabla, okay. Okay, asante sana. So far so good. Allow me now to take this opportunity because I know time is not in our favor. We began a little bit late and we want to use the time economically. So allow me to quickly take over my position in terms of the opening remarks. I think MC, you allow me. You say, okay, thank you very much. I stop that power quickly and then we move forward. Asanteni sana. Allow me to switch into Kiswahili. We'll make a small opening remarks in Kiswahili, and then we go proceed, and then I'll take this opportunity to also invite the guest of honor after my small remarks. Waheshimiwa, kabla sijaenda mbali sana, kuna mtu mmoja muhimu sana nimesahau kumtambulisha, nisamehe. Yes, allow me to also recognize one of the former death row prisoners who is now here with us. He survived. Can we have... Yes, asante sana. Anaitwa Bwana Ali Magogwa. His name is Ali Magogwa. He is going to give us his testimony. He was sentenced, he won the appeal, and he's here with us today. Otherwise, he wouldn't have been here with us. Once again, can we put our hands together for him? Asante. Asante sana. Asante sana. So, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na taadhima, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa na Mahakama Kuu, waheshimiwa majaji Mahakama ya Rufaa na Mahakama Kuu, Mheshimiwa balozi wa EU, Mheshimiwa balozi wa Ubelgiji, Mheshimiwa na mwakilishi wa Switzerland, Swiss Embassy, balozi wa Canada, balozi wa Afrika Kusini, balozi wa Norway, balozi wa Sweden, balozi wa Uingereza, balozi mbalimbali zilizopo pamoja na wafanyakazi wa balozi hizo ambao wapo mbele yetu. Waheshimiwa wa Baraza la Uongozi la Chama cha Sheria Tanganyika, waheshimiwa mawakili wasomi, wote wanachama wa Tanganyika Law Society, viongozi wa Chama cha Wanasheria wa Afrika Mashariki, viongozi wa Chama cha Wanasheria wa Afrika PALU, waheshimiwa viongozi wetu wa kiroho, viongozi wa dini, wageni maalum kutoka Zambia, Kenya, Burundi na Rwanda, wageni waalikwa, Secretariat ya Chama cha Sheria Tanganyika, wanahabari, mabibi na mabwana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa niaba ya Baraza la Uongozi pamoja na wanachama wote wa TLS, tunachukua nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye kongamano hili la kujadili kuhusu hali ya utekelezaji wa adhabu ya kifo Tanzania, ambalo limeandaliwa na Chama cha Sheria Tanganyika na ambalo linajumuisha washiriki mbalimbali kama nilivyowataja kutoka taasisi mbalimbali, zikiwepo pia wawakilishi kutoka asasi za kiraia na ofisi mbalimbali za serikali. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba tuseme kwamba sisi kama Tanganyika Law Society hatujawahi kufanya kikao mahususi cha wanachama tukatoka na azimio moja, na ndio maana tumeweka kongamano la kujadili ili tutoe ushauri kwamba mwisho wa siku tunataka nini, na tunataka kupata mawazo ya pamoja ili tuweze kuwasilisha kwa watunga sheria, kwa sababu lengo letu na majukumu yetu kama chama, tuna jukumu la kuishauri serikali, tuna jukumu la kushauri bunge, kushauri mahakama, kusaidia raia na kutetea na kuwalinda wanachama wetu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tunajua jinsi ambavyo Tanganyika Law Society imeshiriki kwenye michakato mbalimbali ya marekebisho ya sheria, na kwa sasa tumeweza kuandaa kongamano hili kubwa ambalo mwisho wa siku tunataka tujadili hali ya utekelezaji ya adhabu ya kifo nchini Tanzania na kufanya mjadala na uchechemuzi kuhusu mabadiliko muhimu yanayohitajika kuhusiana na hii adhabu ya kifo hapa nchini. Na tunaambatanisha pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu Kwamba adhabu ya kifo pamoja na mateso na vitendo vya kutweza utu. Na ndio maana katika mada tulizonazo ni pamoja na mada ambayo ina lengo la kufanya uchechemuzi ili Tanzania iweze kuridhia mkataba wa kimataifa wa kupinga mateso, aina zote za ukatili, vitendo vyote vya kutweza utu na adhabu zile ambazo zinatweza utu wa binadamu. Kwa Kiingereza, the Convention Against Torture and Other Cruel, Inhuman and Degrading Treatment or Punishment, pamoja na ule mkataba wake wa nyongeza au second optional protocol ambao ni mkataba wa nyongeza wa huyu Convention Against Torture, pamoja na mkataba wa nyongeza wa pili unaohusu mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na za kisiasa, the optional protocol, second optional protocol to the International Covenant on Civil and Political Rights, aiming at abolishing death penalty. Lengo lake ni kufuta adhabu ya kifo. Na tayari tuna hukumu nyingi za mahakama ikiwemo hukumu za mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na umma. Kwa mfano kesi ya Ali Rajabu na wengine dhidi ya Tanzania, application namba 7 ya 2015, tuliambiwa kama Jamhuri ya Muungano adhabu ya kifo inatweza utu, kwa hiyo tunapaswa kuifuta kwenye vitabu vyetu. Hatujatekeleza hizo hukumu. Ndugu mgeni rasmi, ifahamike kwamba Tanzania kwa kipindi cha miaka 28 sasa tangu mwaka 1994 mpaka hivi sasa hatujawahi kutekeleza hiyo adhabu, japokuwa kwa kipindi chote bado mahakama zimeendelea kutoa hiyo adhabu kwa kuwatamkia hiyo adhabu watu ambao wametiwa hatiani kwa makosa ya mauaji. Na kufikia mwezi Mei mwaka huu, idadi ya wafungwa ambao walihukumiwa kunyongwa hadi kufa ni 691. Haya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamebainishwa katika uwasilishaji wa ripoti ya Tume ya Haki Jinai ambayo umeitaja tu wakati fulani, ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Jaji Othman Chande. Na lengo lake ukiangalia ilikuwa inahimiza pamoja na mambo mengine kuangalia jinsi ambavyo tutaweza kuboresha haki jinai nchini. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yaliyokuwa yametokelezea kwenye ile ripoti, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na swala la adhabu ya kifo. Tume ilibaini kwamba adhabu hiyo haijatekelezwa kwa miaka mingi, jambo ambalo linafanya wafungwa waliohukumiwa kunyongwa kuishi kwa hofu na mashaka wakisubiri utekelezaji wa adhabu hiyo. Kwa kuzingatia msingi huo, tume imependekeza kwamba sheria ya kanuni ya adhabu kwenye hiyo sura ya 16 ifanyiwe marekebisho ili kuweka tafsiri ya kifungo cha maisha na kuweka muda maalum. Tunaamini kwamba ziko nchi jirani ambazo na zenyewe kwa hivi karibuni zimeangalia adhabu hiyo na kuiondoa, ikiwemo Malawi na Zambia. Nchi mbalimbali duniani zinaendelea kwenye utekelezaji wake wa kuondoa hiyo adhabu au kuififisha kwamba isiwe ni adhabu ya lazima pale ambapo mtu atakapokuwa ametiwa hatiani. Na mimi mfano mzuri ni pamoja na Kenya iliondoa ile mandatory death penalty. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuangalia wanaotuzunguka majirani zetu pamoja na mwelekeo wa ulimwengu kuhusiana na uhai wa binadamu, ni mapendekezo yetu kwamba kongamano hili kwa heshima kubwa litaibua hoja chanya ambazo zitasaidia chama chetu kuishauri serikali, bunge na mahakama katika masuala haya yanayohusu sheria, hususan swala hili la haki ya kuishi ambayo ni haki muhimu sana kwetu sisi sote kama binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kusema miaka ya nyuma kidogo tulikuwa na kongamano la Great Lakes kuhusu adhabu ya kifo. Na pale Rwanda tulifanya Rwanda Kigali. Miongoni mwa walioshiriki alikuwepo waziri wa sheria wa Tanzania wakati ule, alikuwepo wakati ule mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Werema, Frederick Werema, Jaji Frederick Werema, na alikuwepo pia mwakilishi kutoka judiciary, nakumbuka aliyewakilishwa na Mheshimiwa Jaji January Msoffe. Na katika lile kongamano miongoni mwa mambo ambayo niliyazungumza kwa haraka ilikuwa ni kwamba nilivyokuwa nakwenda airport kwenda Kigali, dereva taxi aliniuliza unakwenda kufanya nini? Nikamwambia tunakwenda kupinga adhabu ya kifo.
Yule dereva taxi akaniambia, ilikuwa ni wakati ule kwenye mambo ya Richmond na nini na maskendo skendo fulani hivi. Akasema yule dereva taxi, "Sungusia, naomba msiifute kwanza hiyo adhabu ya kifo mpaka tumalizane na mafisadi." Kulikuwa na hiyo kauli ambayo tulisikia kutoka kwa dereva taxi, alituambia hivyo. Nikasema sasa kama mwananchi wa kawaida anazungumza hivyo, then sisi wengine tuko katika hali gani? Kwa hiyo kule Rwanda nilitoa huo mfano nikawaambia wakati mwingine inawezekana wewe sio fisadi, wewe huna kosa lolote, lakini una nafasi ya kufanya maamuzi mazuri ya kurekebisha sheria. Ni bora tukayarekebisha sasa hivi, kwa sababu dunia huwa inazunguka. Ikizunguka kesho na kesho kutwa anaweza akakuwepo mtu mwingine akaamua sasa kuitumia hiyo adhabu na ikaanza kuapply hata dhidi yako wewe mwenyewe ambaye mwingine pengine ulikuwa na nafasi ya kufanya kampeni au uchechemuzi kuifuta. Kwa hiyo ukiweza kufanya jambo jema sasa hivi, lifanye mapema, kwa sababu usipolifanya mwisho wa siku hapo tunapoendelea huwezi kujua kesho ni ina nini. Kwa hiyo anaweza katokea mtu mwingine, leo umekaa kwenye ngazi ya kufanya maamuzi, kesho mtu mwingine akafanya maamuzi dhidi yako wewe. Kwa hiyo hii adhabu ni adhabu ambayo ni ya hatari. Kwa hiyo ningependa kwamba yale mawazo ya yule dereva taxi alinifikirisha sana mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba hivi kuna watu wako hivyo, kwamba yani mtu wa kisasi, kwamba ngoja tumalizane nao kwanza hawa alafu ndio tuifute. Yaani mawazo ya mwananchi wa kawaida. Sasa kama kweli ikiendelea kubaki kwenye vitabu vyetu, future ikoje?